Yetu kinatoa elimu bure, lakini lengo lake ni kuunga mkono juhudi za serikali. Serikali haijawahi kutupatia hata shilingi 10 yao, ila wafadhili wanaounga mkono serikali ya CCM wanatusaidia sana, wanatusaidia sana kwa maana ya kwamba kama wanavyosikia tunatoa chakula bure kwa wanafunzi wote, japo ni kidogo, lakini kila mtu aliyopo akipata. Ni ngumu kumshibisha kila mmoja, maana unajua huko nyumbani kuna watu wana uwezo kidogo, ugali unajaa sahani nzima, pale chuoni ka ugali kupima. Kwa hiyo hivyo hivyo ukipata vifinyango viwili vitatu, maisha yanaendelea, anapiga maji, tunaishi. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunampongeza sana Dr. Helen, lakini pia nipongeze sana Wizara ya Elimu Zanzibar, lakini pia nipongeze sana Wizara ya Jinsia na Makundi Maalum Dodoma, Tanzania Bara. Wamekuwa baraka kwetu kwenye kushirikiana kwenye swala zima la elimu bure kwa vijana. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunamshukuru Mungu sana kwenye hili jambo. Chuo hiki hakichukui ada kwa sababu tunataka kuwafikia wanafunzi wengi, na lengo letu kila mwaka tuwafikie wanafunzi 500. Changamoto kubwa ya wazazi, tukishasema elimu bure, wamesahau chuoni kuna vifaa tunanunua, ikiwemo uzuri, sisi madarasa yetu hayatumii chaki kama shule ya msingi, tunatumia markerboard. Tumeenda kisasa kidogo. Kwa hiyo lazima tununue vile vya kuandikia, vya kufanya nini, sijui kila siku mtoto anatakiwa asome, ajifunze kilichomleta. Kwa hiyo mzazi ukimwambia mwanafunzi anagharimia vifaa, anaona kama umemwambia alipe milioni 1. Ikiwa kuna vyuo wanawachaji watu kuanzia 300,000. Kozi ya hotel management kwenye vyuo vya wenzetu, sitaki kuvitaja jina, short course yake ni 750,000. Maana yake ni kozi ya miezi 6. Kuna vyuo hapa kwa Dar es Salaam short course yake kuna 450,000.
Ndugu mkuu wa chuo, viongozi wa chuo cha Furahika, wazazi wa wahitimu wa leo, wahitimu, bila kuwasahau walimu na wasimamizi, walimu na wakufunzi, wanafunzi wanaoendelea, vyombo vya habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, hiyo ndio salamu yetu kule tulioko serikalini. Tukisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasema kazi iendelee. Sawa jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkuu wa chuo, awali ya yote naomba nikushukuru kipekee kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya leo ya wahitimu wa mafunzo haya mbalimbali yakiwemo madereva, bakery, hotel management, nimeambiwa hapa na clearing forwarding na nyinginezo. Naomba kipekee kabisa niwafikishie salamu za heri za kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, Injinia Profesa Mpanduji, ambaye kwa kweli baada ya kumwaga kwamba nakuja hapa, anasema ni kwa vile niko Dodoma na ningekuja hapa, kwa sababu kwa namna kama alivyosema mkuu wa chuo, tuko kwenye utaratibu ambao tutafanya kazi pamoja kwa kushirikiana na chuo cha Furahika, SIDO kwa kushirikiana na chuo cha Furahika ili kuhakikisha kwamba elimu ya ufundi na stadi za kazi inafundishwa vilivyo kwa vijana wetu. Najua wengi kuna degree, kuna diploma na kadhalika, lakini sasa msukumo wa serikali ni kutoa ujuzi unaokuwezesha wewe kijana mhitimu kuajirika kwa sekta tulizonazo Au kujiajiri. Huo ndio msukumo huo. Hatuhitaji kukupa certificate alafu ukatoka nao barabarani unakimbia kimbia, hujalenga soko la ajira linasemaje, uchumi wetu ulipo unahitaji watu wa namna gani. Kwa hiyo ndio maana nimefurahia mkuu wa chuo akieleza kuhusu chuo cha Furahika kinavyotoa wahitimu na wanavyoenda huko nje hakuna anayerudi, baadhi tu wale wachache ambao pengine kuna kasoro za hapa na pale, lakini walio wengi wakienda kwenye mahoteli wanachukuliwa, wakienda kwenye mamlaka za bandari huko wanachukuliwa. Hayo ndio mafunzo tunayolenga kuyatoa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.